Habari, karibu tena. Hii ni J Project Platform Hands with Universal Technology. Bwana, leo tunaangalia jambo la kwanza la muhimu sana katika teknolojia yetu, hasa tunazungumzia ethical hacking. Kitu cha kwanza kwenye ethical hacking ni kuwa invisible. So leo tunaenda kuangalia jambo zuri sana, namna ya kuwa anonymous. Hii kitu tuliyazungumzia kwenye video iliyopita, hii hapa. Kama hukuitazama, hakikisha unaitazama hii video vizuri na unaweza kujua namna ambavyo hackers wanafanya kazi zao. So leo tunaenda kuangalia jambo la kwanza ya to be invisible au kutoonekana, na tutatumia tool inaitwa J Anonymous kama ilivyo hapa. Ni tools nzuri sana na tools powerful sana. Tuungane pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Okay, so tunasema kuwa invisible, lakini je, tujifunze kwanza kuwa invisible katika kitu gani? Kwa nini tunakuwa invisible? Wapi ambapo tunakuwa invisible? Katika swala la network au swala la hacking tulizungumzia kwenye video ya nyuma, kuna vitu vitatu vikuu sana ambavyo tunaenda kuvichambua leo. Cha kwanza ni MAC address, cha pili ni LAN au local area network, cha tatu ni WAN. Tukianza na MAC address. MAC address ni nini? Hii bwana ni anwani ya kipekee ambayo inapewa kifaa katika mtandao. Anwani hii huwaga haibadiliki, huwa ni anwani ya moja kwa moja ambayo ni utambulisho mahususi sana katika kifaa chako, haibadiliki kabisa kabisa kabisa. So hizi MAC address huwa zina mfano wa kama kitu kama labda utakuta ni 10 sijui AE hivyo, yani hivyo na kuendelea. Huwaga ni tarakimu kama 12, huwaga ni tarakimu kama hivyo kama sijakosea hizi MAC address. So hapo kwenye MAC address hatuna haja sana ya kukizungumzia sana, ila fahamu kwamba hii ni anwani ambayo inapewa kwa kifaa chako kama vile simu, kompyuta, router, na huwa ni ya moja kwa moja, haibadiliki kabisa, ambapo hutumika kutambua kifaa katika mtandao au ndani ya LAN. Hizi MAC address zinatumika kutambua kifaa ndani ya LAN. So LAN sasa, LAN ni kitu gani? Hii tunachoona hapa LAN. LAN ni kitu gani? LAN ni anwani ya kifaa chako kwenye mtandao, lakini ikiwa katika local network. In short, hii LAN inafahamika kama local area network. So mfano, chukulia mfano labda ofisini. Ofisini kuna kuwaga na routers au kifaa cha internet. Kompyuta A akiunganisha kwenye hiyo router ya ofisini, automatic anakuwa na utambulisho wake. Kompyuta B akiunganika tena naye pia kwenye the same router hiyo, huyu kompyuta A na kompyuta B wanaweza kuzungumza. Kompyuta A na kompyuta B mazungumzo yao hapa Yanakuwa ndani ya kitu kinaitwa LAN. Umeona? Sasa hawa wakizungumza ndani ya LAN ndio kitu kinafahamika kama local area network, na utambulisho wao hawa lazima unakuwa tu ni the same but unatofautiana tu kidogo sana. Mfano kama LAN ya kompyuta A katika mfumo wa IPv4, mfano akiwa 10, let's say 10.1 or 2.1, let's say 42 43, means huyu kompyuta B yeye kwenye hiyo hiyo IPv4 yeye atakuwa something like 10.2.1 point let's say 44. Sawa, unaona eh? So unaweza kuona kwamba wana share the same. Hizi protocol za network ni lazima kuzijua. Ukiwa unatamani kuwa haka, ni lazima kujua hivi vitu vya network na namna inavyofanya kazi. So hawa local area network wanakuwa ndani ya mawasiliano mamoja au eneo moja au kifaa kimoja ambacho wote kinawatoa kwenye internet. Kama for this mfano, hawa wote wanatolewa na hii router ambayo imeunganishwa hapa au imeunganisha hawa. So mbali na LAN, tuenda sehemu ya tatu ambayo ndo hii hapa WAN. Hii bwana inatumika kama, inajulikana kama wide area network, a wide access network, whatever the case. Kilugha rahisi bwana, hii kitu ndio kitu tunachokifahamu sana kinachoitwa internet. Ukisikia internet jua wanazungumzia kitu kinaitwa WAN. Hapa ni toe mfano labda C, computer C. Computer C atakuwa mfano na yeye IPv4 yake ni IP address yake itakuwa labda 192.134.221, say point 44. Yeah. So huyu computer C akitaka kuzungumza na yoyote aliyo katika computer B au A, ni lazima katikati hapa kuwe na connection ambayo inaitwa internet. Lakini computer B akitaka kuzungumza na computer A, hapa katikati hapa hakuna internet, kuna only local access network. Computer B akitaka kuaccess kitu chochote kwenye internet, labda kitu chochote wide duniani huko, mfano anataka kusearch kitu labda Google, au anataka kusearch kitu, anataka kusearch labda tovuti ya J Project Platform. So lazima J Project what Platform. So ni lazima ata hii router inampa get access ya kwenda kwenye WAN au kwenye internet. So huyu computer B hawezi kufikia Google au hawezi kufikia J Project Platform without hiki kitu hapa ambacho tumekiita connection yake ni router. Sasa nikisema router nimemaanisha kifaa tu, lakini pia hata tunavyowasha data za simu, ile sehemu ya washa data, bwana ninawasha data au naunganisha kifaa chako na internet, it means anakupa gateway ya kifaa chako kile, mfano labda phone, mobile phone yako hiyo smartphone au whatever the case, na internet. So anapokupa ile access ya kuingia kwenye internet, it means anaunganisha WAN. Sasa Utakapoingia kwenye internet utakuwa na vitu vitatu. Moja, unakuwa na MAC address. MAC address hii ni utambulisho wa kifaa chako. Kama unatumia mfano phone, so hii simu itakuwa na utambulisho wake ambao huu utambulisho wa hii simu ni haubadiliki. Utambulisho wa hii simu ni haubadiliki, ambapo ni MAC address. Lakini mbali na MAC address, ukiwa unatumia labda router, sawa, hapa sasa nieleweke. Router, kwa sababu router inaweza kuunganisha watu wengi, watu wengi wakawasiliana. Ina maana katika router kila mtu mmoja au kila mwenye simu lazima atapewa utambulisho wake wa LAN au wa local area network, ambapo ndo kama huyu au kama huyu. Umeona eh? Lakini ukiwasha data ya simu yako, unavyowasha data ya simu yako hauna kitu utakachopata kwamba kinaitwa local area network. Hiyo kitu ukiwasha data ya simu tu hautaweza kupata, isipokuwa data ya simu yako unaweza kutengeneza local area network kwa namna ukachukua simu moja, let's say phone number 1, ukawasha labda hotspot, sawa, ukawasha hotspot, ina maana huyu unamweka kama amekuwa kama spot ya kuunganisha watu. Okay, let's say toa hivi. Alafu phone number 2, phone number 2 na kuendelea, let's say na kuendelea, wakaconnect ile hotspot, ina maana wao watawasha wifi. Wakiconnect hii hotspot ya huyu phone number 1, it means cut phone number 1, phone number 2, phone number 1, phone 2, phone 3, 4 na kuendelea, wakiwa wameconnect wifi ya phone 1, wanakuwa wapo on same network, wapo kwenye same network. Wanapokuwa kwenye same network ndio sawa na kusema kuwa wapo kwenye LAN sasa, ya maana local area network. Kwa simu namba 1 inaweza kuwasiliana na simu namba 2, inaweza kuwasiliana na simu namba 3, inaweza kuwasiliana na simu namba 4 pasipokuwa na internet hapa katikati, isipokuwa tu kama hawa wakitaka kuwasiliana na kitu cha nje, let's say wanataka ku access Google au wanataka ku access J Project Platform, itawalazimu kuwa na internet, ambayo hiyo internet kwa mfano huu atakuwa nayo huyu phone number 1 ambao ndo main mwenye hotspot. So nadhani kwa maelezo haya nimeeleweka. Kama hujanielewa, please usisite comment hapo chini, nitakuelezea kwa vizuri zaidi, au uliza chochote hapo chini kwenye comment. Yep, so nitakuelezea vizuri tu, usijali katika hilo. Sasa katika hivi vitu vyote vitatu tulivyoviangalia hapa, MAC address, tumeangalia LAN, tumeangalia na WAN. So unatakiwa ukiwa hacker au unapenda tu kuwa uwe invisible, haupendi kuonekana, haupendi kufuatiliwa fuatiliwa, unatakiwa uweze kuvibadilisha vyote hivi. Ina maana nikisema kuvibadilisha, it means unavyo connect internet utakuwa una MAC address ambayo ni sahihi, utakuwa na LAN address ambayo LAN IP ambayo ni sahihi, na utakuwa una WAN ambayo ni sahihi. Sasa wewe utabadilisha kutoka kwenye sahihi ziende ambapo utakuwa si sahihi, alafu utaendelea na matumizi yako ya kawaida mengine ya internet. Mfano, okay, namna nzuri kabisa ya kuweza kubadilisha hii, kuna tool moja ambayo inaitwa J Anonymous. Hii tool bwana ni powerful sana, tutaenda kuiangalia leo namna gani inaweza kufanya kazi na namna gani Ilivyo na uwezo mkubwa sana, imecombine uwezo wa kuweza kubadilisha vitu vyote vitatu kwa simple sana, just selecting and enter, full stop. So tuendelee pamoja. Hapa nipo kwenye internet, ni tunaweza tukaona kwa kuangalia kitu kidogo hapa. Tuangalie ifconfig. So ifconfig ina details zangu za internet. Kwa sasa kuna kitu hiki kinaitwa hapa ETH. Hii inamaanisha Ethernet, na ukiangalia hapa sijapata kitu kinaitwa kama hiki INET, it means sija connect na Ethernet. Hii ni localhost, hii ni 1 WLAN. Mimi nipo nimeunganisha wifi kwenye hii mashine yangu hapa, so automatically nimepata utambulisho wa WLAN. Hii ni wifi na local host yangu ni IP address yangu hii hapa 10.219.124.1, na MAC address yangu ni hii hapa ambayo inaanza na 90 inaishia na 77. Hii ndiyo zangu official, na kama nilivyosema MAC address haibadiliki, so hii ni permanent. Sema tu hata hapo tunavyoenda kuibadilisha, lakini ukizima ukiwasha inakuwa tena umerudi kwenye MAC address yako ambayo ni official, tofauti na labda LAN. LAN kila baada ya masaa kadhaa, muda kadhaa ina change yenyewe. Na so tumeona hapa kwenye mashine yangu tumeweza kuona LAN, tumeweza kuona na MAC. Sasa WAN iko wapi? WAN unaipata unavo browse. Hapa nimefungua browser yangu ya Firefox, so nitaenda ku search IP yangu ya WAN. So nitaandika hapa myip.com, tap na kusearch hivyo. So my IP itafunguka, itanipa hii ndiyo WAN IP yangu, hii hapa WAN IP yangu, na inaniambia kabisa kwamba nimeconnect kwenye Airtel Tanzania na nipo nchi ya Tanzania kama inavyoonekana hapa, na hiyo remote port hiyo ambapo this is not case for now. So hapa ni data zangu zipo wazi, hazijafichwa, zipo wazi. Sasa inatakiwa kabla sijafanya chochote kile, au kama ninapenda ku access vitu ambavyo labda Tanzania vimefungwa, hauwezi kuviaccess Tanzania, au kwa namna yote ile hautaki tu kuwa taarifa zako ziwe wazi kwenye internet kwa mantiki ya issue kama za cookies na mambo kama hayo, so unatakiwa ufanye hivi. Let's now do it on J Anonymous Tools. Cha kwanza tutaacha hii tab hapa kama ilivyo, ta add tab nyingine hapa. Cha kwanza kwenye Google search yako utasearch J Project Platform, J Project Platform, then link ya kwanza kabisa inayosema J Project Platform welcome, welcome official J Project Platform website. Takliki hapa, takliki hapa, itafunguka kama inavyoonekana hapo. Ikishafunguka utagusa hii sehemu ya social networks, Social networks. Then utaenda hii sehemu iliyoandikwa GitHub, utagusa hapa GitHub. After that utagusa hii directory iliyoandikwa J Anonymous. Baada ya hapo itafunguka kama inavyoonekana hapa na details zote za J Anonymous. Sasa twende tukaangalie namna gani tutaweza kuinstall na kuitumia J Anonymous katika Kali Linux ili kuweza kuficha taarifa zetu, kuficha MAC address yetu, kuficha LAN address yetu na kuficha WAN address yetu kama ninavyoenda kuelezea hapa. Ukishuka chini utapata maelezo mazuri kabisa ya ndani ya README. Itakwambia hapo kama unavyoona, be invisible, stay secure. J Anonymous ni advanced tool ya security ambayo imedesigniwa for cyber security professionals, ethical hackers na privacy conscious users. Hii imetengenezwa au imeandikwa na Python. Kama unavyoona hapa, language ambayo nimeitumia kutengeneza kuandika hii ni only Python complete. Sijaunganisha language nyingine yoyote, sijaunganisha Bash, sijaunganisha Java, whatever. I'm using Python kama nilivyozungumzia katika hii video. So I like Python. Haya, so J Anonymous ni very advanced network privacy toolkit. Tutaenda kuona. So hapa unaweza kuchange MAC address, unaweza kuchange LAN WAN kwa kutumia Tor proxies au VPNs. Hii na spoof network kwa only just one click. Ipo nimeintegrate ndani na Proton VPN na Open VPNs, OVPs files. Tutaenda kuona vizuri kila kitu na hizi features. So interesting, hapa kuna guiding ya namna gani utaweza kuinstall katika Kali Linux yako, katika operating system yako ya Kali Linux. So cha kwanza unatakiwa ku clone repository kama ilivyo hapa. So ni easy sana, yani utafungua terminal katika Kali Linux yako. So kama hii hapa ilikuwa terminal yetu ambayo inatuonyesha 1. So nitaenda ku clear hii terminal hapo. Nitaenda ku clear hii terminal hapa ili tuanze afresh. And yep. So cha kwanza nitachagua hapa, nipo kwenye default area ya terminal. Kama mimi sitaki kuiweka hapa, nataka nina organizing nzuri ya vitu vyangu. So hii ni tool. So nita change directory kwenye ni tools, kwenye tools, alafu pia nitaenda kwenye Python. So manake mimi nina change directory cd kwenda kwenye tools folder tools au directory ya tools, na ninaenda tena kwenye directory la Python mimi. So wewe utaenda kwenye sehemu ambayo upo au sehemu ambayo umeweka directory zako. Kama hauna, unatumia tu for default, so hauna haja ya kurun hii command ya kwanza. Hii ni kwa mimi ambaye nataka vitu vyangu vikae hapa. So baada ya vitu vyangu kuwa hapa, I will click enter. So automatic tu unaweza kuona hapa nimeama, nipo ndani ya directory la Python now ambalo ni ndani ya directory la tools. So nikilisti vitu vyangu vilivyopo hapa kwa sasa nina jclone website tool na jweb checkup tool. So nitaanza kufuata procedure za kuinstall J Anonymous nikiwa ndani ya hii directory. So turudi tena kwenye browser Firefox, kwenye website hapa GitHub ya J Project Platform. Hatua ya kwanza ni run hii command. So kuna alama hapa ya kupaste Ya kukopi, sorry, ya kukopi. Ukikopi hapa itachukua hizi command zote mbili kwa mara moja. So nitachukua hizo command zote mbili kwa mara moja hapo, na nitafungua tena terminal na nitapaste kwa ku right click hapa na kupaste, au nitatumia shortcut, nitabonyeza Control Shift and V itapaste. Lakini nikirun hivi hapa italeta errors kwa sababu hizi ni command mbili tofauti na hazina uhusiano. So nitarudi nyuma hapa, nyuma ya change directory hapa nyuma hapa, nitabonyeza space, then nitaweka end end to end, hii icon ya end, then hapa ndo nita click enter. Ina maana ni click enter hapa, nitaiambia terminal kwanza ianze kuclone hii website hapa, na baada ya kuclone hapa ije isave kwenye directory la J Anonymous. Sawa, so very easy sana na ni rahisi sana, inaeleweka sana hii procedure. So ni rahisi sana. Baada ya hapo nita click enter. So itaanza kuclone kwanza J Anonymous, then itanipeleka kwenye CD, kwenye change, kwenye directory la J Anonymous. Ukiangalia hapa utaona imeongezeka directory lingine ya J Anonymous. So sasa hivi nipo ndani ya J Anonymous. Nita click nenyewe the same, nita run list kuona ndani nina folder gani. Nitaona ndani nina mafaili haya hapa, nina J Anonymous, open, report, requirements, readme na license. Sawa, ni same kama zilivyo hapa, open, report, license, readme, Anonymous na requirements. So what's next? Baada ya kuwa ndani ya Anonymous, hatua ya pili ni kuinstall dependencies. Sawa, so ta install dependencies. Kwanza kabisa nita clear ili tuone vizuri, then nitaanza na commanding ya kwanza kabisa ambayo inasema hapa sudo apt update, kwanza ku update kali yangu. So nita update kwanza kali yangu, nitaweka password ya root user, then ita update. Oh, sorry. No install, ni sudo apt update. Yep, so ita update kama inavyoonekana hapo. Ni vizuri uki-update mashine yako, kuupdate OS yako kabla ya huja install kitu chochote. Ni vizuri uka-update mara kwa mara unavyowasha laptop yako, mashine yako, hakikisha una update. So ili kuweka vitu uwe kwa wakati. So ni vizuri sana sana ku update mashine yako. Yep, so inaenda kumaliza haraka kama tunavyoona tayari 70%, na tunaona hapa proceedings. Yep, kama inavyoonekana hapa.
Okay, tayari imesha update everything, imesha update. So haya, so nita clear ili iwe safi tuweze kuona vizuri pia. So baada ya kuupdate nita run command ya pili hii hapa ya kuinstall Python na kuinstall pip. Kama umeinstall hizi actually unaweza kuskip hapo, lakini ni vizuri tu uka install cause haina madhara yoyote kwamba itakuwa sijui what, no. So nita install na pia nita install pip. Yep. So kama mimi ni tayari nimeinstall, so imeambia is already ipo kwenye new version Python na pip pia. So hatua ya tatu nitatakiwa ni install requirements. Hizi requirements ndio hii hapa requirements.txt, vitu ambavyo vinahitajika sasa ili kuweza kurun hiyo mdo hizi requirements. Hii hatua unafanya tu mara moja tu kwa mara ya kwanza, the rest of time hautakuwa na haja ya kufanya hivi. So nita clear tena, then kuinstall requirement inatakiwa kuwa ndani ya venv ya ili pip iweze kufanya kazi. So nitaanza na Python 3, then aim, then venv, then hiyo hiyo. So kama inavyoonekana hapo ni correct na hapa. So utakuwa una copy moja una paste, au kama utapenda kulight kama mimi itapendeza sana. Yep. So baada ya kuandika hivyo nitapiga enter. Yep. Baada ya kupiga enter means hamna error yoyote, itafunga tena hapa. So now nitaenda kuiactivate hii venv. Activate. Kisha activate automatic tutaona hapa kwamba imekuwa activated. Na ukiangalia list utaona kuna another folder la J Anonymous env ipo hapa. Sawa. So nipo hapa kwenye kuactivate. Now nitaenda kuinstall requirements. So pip install hizo requirements. Sawa. So ita install requirements zote ambazo zinahitajika. Yep. Ni haraka tu na yenyewe kama inavyoonekana hapa. Ishamaliza kuinstall all the requirements za kuweza kurun a program. So next nitaenda kuinstall dependent systems za Tor na blockchains. Sawa. So taandika hapo apt install Tor na blockchains. Tayari mimi nimesha install, so maana imeleta hivi Tor is already newest version blockchain na cool. So kama wewe bado itaweza kuinstall tu hapo, hamna shida yoyote. Baada ya hapo nita set up Tor. Set up Tor nita clear hapa kwa safi. Ku set up Tor nitabidi niende ndani ya directory la etc Tor, then nitaongeza hii mistari miwili, control port na cookies authentication. Nazidi kukumbusha zoezi hili ni kwa mara moja tu, mara ya kwanza. We are diving kwenye dunia ya coding, so kama unaona mvivu, kama utaona uvivu kuandika hapa vitu vya kukopi na kupaste tu, oh my god. So nitaenda kutumia text editor ya mousepad. So it's very easy, zipo nyingi, unaweza kutumia yoyote. So mimi nitatumia mousepad. Kama hauna mousepad, just andika tu mousepad. Ukiandika tu sudo install, sudo apt install mousepad. Oh, Sorry, mousepad actual ita install, utaweza kuinstall mousepad kwa namna hii. Kama mimi ninayo tayari, na maana nipo kwenye new version. So nitatumia mousepad nenda kwenda kwenye tool kuongeza hiyo, ku set up hizo port. So itafunguka kama inavyoonekana hapa, kama tunavyoona hapa. So nitatakiwa ku add ile mistari miwili. So hapa hapa tu nitabonyeza enter enter on the top hapa, then nita add neno control port kama ilivyo pale 9051. So unaweza tu ukaenda ukakopi na kupaste, au hii hapa neno lote, let's say tuichukue tu hapa tucopy, control V, very easy, then paste, control C copy, control V paste, sawa, then control S save. So baada ya hapo nita close hapa au kwa alt F4. Yep. Lazima tujue tuwe familiar pia na shortcuts. Haya, mwisho nitaenda kuinstall XSD. So sudo apt again install what xxd. Yeah, so I have already nayo hii kitu, so nipo kwenye new version. Yep, so let's back kwenye GitHub yetu J-Anonymous tuone. Okay, kuna option ya kuinstall ya Proton VPN ili kuweza kutumia Proton VPN. So ni option, doesn't matter, haitujalishi sana now. So kuna ku add open VPN or VPN files kwenye OpenVPN if unazo, na tuenda kuangalia mbeleni namna gani ya tunaweza kuzipata hizi files za OVPN ili kuweka kwenye ili directory la OpenVPN. So namna ya kutumia, tunatakiwa ku run as a root, ku run sasa hii command au ku run program yetu ya J-Anonymous. So let's back again on terminal. I will clear hapa ili kuwe safi, then nitalist ndani na nini, nina Anonymous env yangu, OpenVPN folder, directory hili ambayo ndani ndio kutaweka hizo VPNs requirements already nimesha install, so you can delete it. Unaweza ukaifuta kwa rm, sawa, requirements ukaifuta hapo, hamna haja. So license and needed me ziache kama zilivyo, OpenVPN na report ziache kama zilivyo, usifute. So nitaenda kurun sudo kurun sasa program python 3 janonymous.py sharp enter. Yep, this is program. Sasa program yetu inaonekana kama hivi. Hii ndiyo program yetu inaonekana kama hivi. Yeah. So J Project Platform na namna ya ku main menu ya program. So cha kwanza ina show current network information. So tuliziangalia pale mwanzo, let's see it again kabla hatujaona hapa, let's watch again. Yep, so tabonyeza namba 1 ku show current network information, inatuonyesha kwamba current network MAC address yetu ni hii hapa, LAN address yetu ni hii hapa, na WAN address yetu ni hii hapa.
ambapo ni same na tukiangalia kwenye ifconfig kwamba LAN address yetu ni hii hapa ambayo ni same na hapa LAN address yetu ni hii hapa 10 ending with 1. MAC ni hii hapa 90 inaishia na 77 ambayo ni the same hapa kwenye Ether 90 inaishia na 77. So unaweza kuona in good way kama hapo inavyoonekana hapo, sawa. So unaweza kuchagua kama unataka kuchange MAC address peke yake uta select namba 2. Kama unataka kuselect kuchange LAN peke yake uta select namba 3. Kama unataka kuselect kuchange WAN peke yake ambayo inatumia proxy na Tor uta select namba 4. Kama unataka kuchange hivi vyote vitatu, kama unataka kuconnect Proton, kama unataka kudisconnect Proton namba 7, namba 8 kama unataka connect OVPN, namba 9 kama unataka kudisconnect OVPN, na namba 10 kama unataka ku exit program. So let's start na kimoja baada ya kingine. So tushaona show current network yetu information hii hapa. Now let's go na tubadilishe MAC address. Ta select namba 2 then enter. So imechange MAC address kutoka kwenye ile ambayo ilikuwa inaishia 77 mpaka sasa tupo DB kama inavyoonekana hapa. So MAC address imechange. Let go na to confirm hapa, nitarun tena ifconfig ili kupata details za sasa hivi. Utaona kuwa now MAC address imebadilika, haipo tena ile iliyokuwepo. Sasa hivi MAC address imebadilika, ilikuwa hii, sasa hivi ni hii hapa. Sawa. So hata hapa pia imetupa taarifa. Sasa hivi tena tukiselect namba 1 utaona taarifa ya MAC address ni nyingine, sio ile. So tubadilishe LAN IP. Kama umeweza kudetect MAC ilivyobadilika na LAN pia imeweza kubadilika. Ukiangalia hapa ilivyokuwa hii LAN ilikuwa hii, lakini tulivyohama na LAN pia imebadilika. Hii ni njia ambayo inaweza kukusaidia au hackers pia na wanaitumia kuescape kwenye routers ambazo wanakuwa blocked. Kama kwa sasa hivi hapa Tanzania kuna routers nyingi sana kama za Airtel, sijui Pocket Wi-Fi zile au routers zile za 5G au zile za ODU, Voda, zipo nyingi. So unakuta umeenda kwenye router fulani then admin akakublock. Admin akitaka kukublock ana block tu hii MAC address. So kimfano sasa kwa this case admin angekuwa ameblock hii MAC address hii yangu ambayo ni permanent. So doesn't matter nitaondoka, nitakaa muda gani sijui huko, nikirudi na kifaa kile kile MAC address yangu itakuwa ile ile. So baada ya kurun hii command automatic nitakuwa nimebadilika MAC address, nitakuwa kwenye this one. So now unaweza ku access ile internet ambayo nilikuwa blocked pasipo shaka yoyote ile wala shida yoyote ile, na automatic tu itachange na LAN pale, kwa sababu hii MAC address inanitambulisha kama nipo kwenye kifaa kingine. So automatic tu nitapata network nyingine ya utambulisho mwingine wa LAN wa local access network mwingine, lakini sasa one inakuwa imebaki pale pale. So hakuna haja sana ya kudeal sana na vitu vyote hapa kwa ajili ya long time video, tusifanye video ikawa ndefu sana. So tushaona hapa na hapa na hapa. Aidha ukitaka kubadilisha labda kuchange zote, kuchange All MAC LAN na WAN, uta click namba 5, labda this is interest. Uklik hapa itabadilisha, itaanza na kubadilisha kwanza MAC address. Kama sasa hivi pia itabadilisha tena. So japokuwa ishabadilisha, kwa sababu tumeicommand tena, itabadilisha tena mara ya pili kuwa hii, na itachange tena LAN, itabadilisha tena, na pia itaanza kubadilisha WAN kwa kutumia proxy kwanza kama hapo unavyoona. So ita attempt kwanza ku receive proxy kwenye hizi proxies ambazo ni servers ambazo zipo, itachukua hapa, then ita connect. Ikishindwa kupata proxy ambayo ipo vizuri, itatupa majibu kama inavyoonekana hapa. Baadaye itahama na kwenda kwenye Tor, itaenda kwenye Tor. So ikienda kwenye Tor, ikifanikiwa itatupa IP ya Tor, lakini kumbuka hata hapa nimesema kabisa kwamba this is partial. So Tor IP na rotate, current ilikuwa ni hii na sasa hivi imekuwa hii hapa. So ni vizuri ukabadilisha hapa ukapata Tor, lakini pia ukaikaza zaidi na VPN moja hapo, either Proton au OpenVPN. So for now napenda kutumia OpenVPN because ni easy. Proton inatakiwa kidogo uwe umejisajili, ufungue account kwenye Proton, upate uwe na credentials zile za hata free, then uka download. Hii itaandaa video maalum ya kuconnect Proton VPN kwa sababu kuna vitu kidogo vya kufanya nyuma. So let's now tufanye kwenye tuunganishe Tor na OpenVPN. So ili kuwa na kitu ki strong zaidi. So tukiwa hapa ukiangalia kwenye folder yetu hii OpenVPN inatumia OVPN file. By default nimeweka file moja. Ukienda kwenye folder la OpenVPN utaona utakutana na file moja la UK TCP, na nimeelezea kabisa hapa kwamba credentials zake hizi utazipata ndani ya hii tovuti wvpnbook.com. So nikirudi hapa kwenye script nitachagua namba 8 connect OVPN namba 8 ambayo ni enye VPN, then yenyewe ita detect kwamba kuna mafaili mangapi umule, itaona hapa kuna faili moja. So kabla sijaenda kwenye hii file, hebu kwanza nitembelee hii website ili kupata credentials zake. Nikisema credentials it means password na username. So nitafungua browser yangu tena Firefox, nita add hapa. This time nitatembelea VPN book, nita search VPN book, then nitafunguka hapo kama unavyoona www.vpnbook, then nitagusa hii sehemu ya free VPN. Sawa, so nitakutana na free VPN kama zinavyoonekana hapa. So first one nitadili na huu upande kwa sababu mimi nataka nipo Open VPN kama inavyoonekana hapa. Hapa ni PPTP ambapo hatudili napo sisi, sisi tupo hapa. So chini kabisa hapa nitaona username, nitaona na password. So kabla ya hapo, hapa kuna mafaili ya OVPN mengi sana. Kuna hii hapa ya Canada, hii German, French na kadhalika. So kama pale tuna UK, so unaweza nikaongeza labda ya German, ka download hii German, ina ishakuwa downloaded German zip kama inavyoonekana hapa. Baada ya hapo nitaenda kusave hizi credentials sehemu nyingine tofauti na hapa.
Kama hii password hapa siwezi kuicopy hapa, so nitafungua labda mousepad yangu kama kawaida, nitafungua mousepad then nitaenda ku save hizi credentials like username VPN book. So nitaandika tu hapa yes VPN book, sawa, na password ni 44AC423. Yeah, so I think we don't have, hatuhitaji tena hii, we don't need this. So VPN book na hizi hapa credential, ili ni rahisi kidogo kukaririkika. Yeah, so nitafungua terminal yangu kama kawaida hapa. So but from now nitaenda moja kwa moja kwenye folder la downloads. Sawa, nitaenda moja kwa moja kwenye folder la downloads. Okay, hapa download, tunaona hapa imebadilika, nita clear iwe safi, then nitacopy ile folder la ile VPN ya German pale ambayo tume download pale kwenye ile bundle la yep, ile bundle pale ambayo tume download. I mean, let's see what name ambayo ipo hapa. Oh, yep, so ni hii hapa VPN book. Yeah. So nitaicopy VPN book na ninataka iende wapi? Iende kwenye folder la tools, ndio Python, then J Anonymous, okay, J Anonymous, then iende kwenye Open VPN. Yeah. So nimeicopy na kuipeleka kwenye hiyo. Haya, then for clear tu kwa urahisi ningeweza kuendelea pale pale, lakini kwa urahisi mzuri hapa nitaenda kuhama niende kwenye folder la J Anonymous na kwenye OpenVPN kuiangalia, je, imekuja? Yap, naweza kuiona imekuja hapa vizuri kabisa kama inavyoonekana. So ukishafika hapa unaweza kuendelea kuunzip hapa au ukatumia Thunar kufungua directory ya kawaida. Hapa natumia Thunar kufungua directory ya kawaida na imefunguka kama hivi inavyoonekana hapa. So ili hapa ndo folder letu. So nitali right click kama unavyoliona ili hapa unaweza mimi natumia GNU environment. So kama unatumia EFCE utaona hapa kuna extract, sawa eh? So mimi hapa ili ku extract hii nita double click tu yenyewe ita tap, yenyewe itafunguka kama inavyoonekana hapa. Imefunguka hapa na tafungua hizo, nitakutana na hizi VPNs hapa. So nitafunga hii ibaki tu na hii moja. So hiyo nita delete, nitafungua hapa. It means usisahau kuwa tayari upo kwenye folder la OpenVPN. So Hii imefunguka kama directory. Ukifungua humu ndani utakutana na mafaili ya OVPN. So haya mafaili haya ndio natakiwa uyatoe hapa yote. So nita control A then control X ku cut, nitarudi nyuma, nitakuwa hapa, nita control V ku paste hapa. Sawa eh? So baada ya hapo nita delete hii directory na pia nitaangalia vitu ambazo sizitaki. Kama mimi sitaki ya DPU ya 2000 hii hapa 25 hii sitaki, na hii DPU ya 53 sitaki. So nataka TCP na TCP hii hapa. So hizi hapa ndio ninazozitaka, nitaziacha kama zilivyo. So baada ya hapo nitakuwa tayari nishaweza kuweka faili zangu kwenye OpenVPN directory. So hapa ndo ilipo programu yetu. So nitarudi tena kwenye program ambapo ndo hii ndo terminal yetu ya mwanzo. So nitarudi tu hapa mwanzoni. Yep. So nita control X kukata hapa. Kama unavyoona hapa nimeweza control C hii hapa hii. Sawa eh? So ime detect kama ni invalid selection, alafu imerudi kwenye main menu. Control C kukata hapo. So nitachagua tena namba 8, nao utaona yameongezeka haya mawili ambayo nimeyaacha pale. So kabla sijachagua hapa moja, na unakumbuka kuna zile credentials zile hizi hapa. So VPN book ni rahisi sana kuishika. So nitakopi hapa, nitakopi password hii. So nitarudi hapa tena kwenye program, nitachagua namba ya config ninayoitaka hapa. So kama hapa nataka labda hii VPN book ya TCP 443, nita select namba 2 then nita click enter. Sawa. So nitajaza VPN book kama username, then password nitabonyeza control shift na V kupaste hapo, au ningeweza tu kuiandika pale, then enter. Baada ya kubonyeza hivyo, I will waiting for some time, itaniambia connected to VPN book. Sawa eh? So imesha connect kwenye VPN book, na uzuri zaidi imenipa na new IP address kwamba sasa my one IP address ni hii hapa. Sasa twende tukaangalie, tukarudi kwenye browser tena hapa kwenye kucheck IP. Kweli je, kama hii one IP address ya kwanza sasa ilikuwa hivi na ikutuambia Tanzania, je, itakuwa ni hivyo? So nitakopi tu hapa hii password, sitaki ku close hii directory. So nitafungua hii tab, nitafungua tab nyingine hapa na nitapaste ile link ya myip.com ili kubaki na hii tab ya mwanzo hapa ambayo ya before sija connect na sija change one na J Anonymous, na hii ya pili baada ya kuchange one na kuangalia je, ni kweli IP address iliyonipa hapa ni sahihi. So nita verify human kama inavyoonekana. Hii ni basic tu za kuprotect DOS na mambo kama hayo kutoka verify. Nao nitaona kweli bana IP address ni hii hapa na nchi ambayo nipo ni German. So for now internet hainitambui, unaona hapa haielewi na host na kitu gani, kitu ambacho si sahihi. My basic ilikuwa ni hapa, hii ndio ilikuwa sahihi. So baada ya kuconnect na kuhide my IP, kuhide my one, nao inasomekana kama nipo German, na ukizingatia hata file letu lilikuwa from German. So I'm go back tena kwenye terminal, kwenye program hapa nimeconnect. So ikishafika hapa nitafanya tu hizi simple. Yep, so Run again. Yep. So nita show client info, taona hapa everything it's changed. My MAC address ni ile, LAN ni hii hapa, WAN ni hii hapa. So from now I can proceed na hacking au kitu chochote kile ninachotaka kufanya. So wherever hata niki hack, nikiwa nataka kufanya hacking, so nikitaka kupata report IP address ambayo nitaitumia kwenye LAN labda ili iweze kufika kwenye mashine yangu, nitatumia hii hapa ambapo it's not real mine. MAC address ambayo itakuwa spoofed huko itakuwa ni hii hapa, which is not mine. One address ambayo na yenyewe itatumika kwenye gateway ya internet itakuwa ni hii hapa, which is not real mine, ambayo ni si sahihi kwangu kwa wakati, si kweli ambayo ipo. So from here nakuwa tayari nimeweza ku hide my network traffics. Nimechange MAC, nimechange LAN na nimechange pia WAN. Yep. So hii ni powerful, very very powerful tool ambayo kama unaanza hacking, wewe ni hackers, so instead ya kuhangaika hangaika kufanya kitu kimoja, kubadilisha LAN peke yake nini peke yake, unaweza kufuata hizi hatua, install tools kwenye Kali Linux yako, then boom, easy like that. Just una select tu number na itaweza kubadilisha kila kitu. So next time hautakuwa na haja tena kuweka tena any config file zako kwa sababu tayari zipo. So from there wewe utakuwa tu ukija unaamua sasa hivi nataka kuchange MAC, okay, unabonyeza tu 1, okay, nataka kuchange tu labda LAN 3, enter, hivyo yani hivyo hivyo. So tumesha connect 1, nataka ku disconnect nirudi niwe free, nita click number 9 kuweza ku disconnect Open VPN hiyo, na boom, Open VPN disconnected. So ni back tena hapa kwenye German, ni back German, ni refresh. Yeah, as we see na refresh inarudi kwenye default au zile ambazo za kweli za kawaida kabisa. So nikija hapa even niki show current network information, I will see kwenye 1 nimerudi kama kawaida, japo LAN na MAC I'm still be invisible. So this is the way nzuri sana ambayo itakuwezesha kuwa anonymous sana. So welcome sana, usiache kusubscribe, like, comment hapo nini unataka tu hack. So tayari tunaweza kuwa invisible. So comment hapo kitu gani unatamani tuanze nacho, kitu gani unataka tu hack, na mimi nitaenda kufundisha hatua kwa hatua namna ya kuwezesha kuweza kuhack hicho kitu husika. So karibu, usiache kutufuatilia. This is J Project Platform, hands with Universal Technology. Enjoy with J Project Platform. Thank you.